Mshikilio huo siku chache baada ya idara ya hali ya anga nchini kutoa ilani ya mvua kubwa nchini. Wakazi wa West Pokot sasa wanataka serikali kuiboresha miundo msingi ya kaunti hiyo kama vile barabara ambazo ziliharibiwa na mvua kubwa iliyonyesha tangu jana. Mvua hiyo imefanya barabara isipitike huku wakazi wakitembea miguu tupu katika maji hayo ya mafuriko na kuhatarisha maisha yao.
Hivi ndivyo hali ilivyo West Pokot. Paa za nyumba zimeng'oka, barabara nazo hazipitiki. Yote ni kutokana na mvua kubwa iliyonyesha katika eneo hilo.
Nimeona mara katika hii mtoni imeleta madhara mingi sana na miaka mingi, sio hii peke yake. Kwa hivyo sasa yale mabarabara sote kutoka juu imeharibika, ile hapitiki hata magari.
Mvua hiyo kubwa imesababisha mafuriko yaliyovuruga maisha ya kila siku, huku viongozi na wakazi wakizuiliwa wasiweze kuvuka.
Ambavyo tumefungwa na mafuriko hapa zaidi ya nusu saa, na nataka niambie wananchi wa hapa wa kaunti ya West Pokot na hata Sigor kwa hasa kwamba muwe waangalifu. Mtu usijaribu kufuga mto ambaye imefurika, unaweza sombwa, unaweza bebwa.
Wanatumai kuwa serikali ya kaunti na ile ya kitaifa itahakikisha kuwa miundo msingi imeboreshwa ili kuzuia maafa ya mafuriko.
Aside or to construct a bridge here that will enable the flow of water to pass with the big rocks that actually are flowing through this river. That is what I'm appealing to the government.
Aidha, idara ya kudhibiti maafa imetoa tahadhari ili kuzuia ajali au maafa ya mafuriko inayotokana na mvua hiyo kubwa. Kupitia mtandao wa kijamii, wamewaonya watu dhidi ya kuendesha gari katika maji ya mafuriko, kutembea katika maji ya mafuriko ambayo viwango vyao vinapita magoti na kujikinga chini ya mti kuzuia kupigwa na radi. Idara ya hali ya anga ilitoa tahadhari ya mvua kubwa na kusema kuwa maeneo kadhaa itapata mvua ya viwango juu ya milimita 30 ikiwemo eneo la Ziwa Victoria, Bonde la Ufa, nyanda za juu magharibi na mashariki mwa Bonde la Ufa ikiwemo Nairobi. Mvua hiyo kubwa inatarajiwa kuongezeka kabla ya kupungua tena. Vera Alberta, TV47.